Siku takriban 280 zimesalia kuweza kukamilisha mwaka 2019. Leo nikwambie ni tarehe 26 mwezi Machi, siku ya 85 tangu tumeanza mwaka huu 2019 tangu tulivyoanza pale mwezi Januari. Mpaka hivi ninapozungumza takriban siku 85 tayari tumekwisha kuzimaliza, tukiwa tumesalia na hizo siku 280 kuweza kukamilisha mwaka huu wa 2019. Takriban siku kama sita hivi tano zimesalia kuweza kuhitimisha mwezi huu wa tatu na kuweza kukaribisha mwezi April kwa sehemu nyingine tena. Niseme asante kwa wewe mwanafamilia wa Masanja TV ambao umefanyika rafiki lakini jirani wa karibu kabisa kuweza kuhakikisha umekuwa nasi katika Instagram account yetu kama Masanja__TV, lakini pia umekuwa rafiki wa karibu kunako katika account yetu ya YouTube na kuweza kusubscribe. Tukushukuru sana wewe. Lakini zaidi na niseme asante kwa ambaye bado hujasubscribe, nikuombe pia tafadhali sana, chonde chonde, twende tukasubscribe pamoja katika Masanja TV. Ukikigusa kile kikengele pale ili uweze kupata notification za kila video mpya ambazo zinakuwa zimeuploadiwa kutoka kwenye kiwanda chetu cha Masanja TV. Pia asante kwa ambao umefanyika rafiki kwenye mtandao wetu wa Facebook pamoja na Twitter kama Masanja Television. Nikukaribishe magazetini leo kwa siku nyingine, ikiwa ni mwezi March kama nilivyokwisha kusema. Jina langu mimi naitwa Maurice Mongonda. Mr. Chambu Men's Fashion. Hawa bwana ni wauzaji wa maduka mapya ya jumla za nguo za kiume na suti za kisasa zinazoendana na wakati. Hawa jamaa wanapatikana Sinza kwa Remi, lakini pia unaweza kuwatafuta Sinza Makaburini, bila kusahau Sheikh Lango katika Flame za Lego, wakute hapo hawa jamaa ndio wanayofanyikisha kwa kiasi kikubwa magazetini leo kuweza kukufikisha ama kukufikia wewe kwa wakati unaotakikana. Unaweza ukapigia kwa nambari ya simu ya 0712 22 82 22 ama ukawafollow kwenye Instagram account yao kama Mr. Chambu. Lakini pia kuna WhatsApp group ambalo kimsingi pia unaweza kuwacheki huko kwa 0653 22 82 22. Watafute hawa jamaa, wana zawadi nyingi sana kwa wateja ambao wamefanyika sababu wao kuwa hapo walipokuwa leo. Kwa hiyo kama utakuwa mteja wao mara kwa mara unakutana na surprise na punguzo kubwa la bei kwa Mr. Chambu Men's Fashion. Nikukaribisha tena magazetini leo. Mwananchi kwa siku ya leo, habari kubwa kutoka kwenye magazeti yote ni habari ambayo kimsingi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku jana Dr. John Pombe Magufuli alikutana na wachezaji wa timu ya Taifa Stars pale Ikulu kuweza kuzungumza mambo mawili matatu. Lakini zaidi ni zile zawadi ambazo amepata kutoka kwa Rais Magufuli ndio habari ambayo imechukua nafasi kubwa sana story katika takriban magazeti yote. Naona hapa Mtanzania ameandika hivi, Nipashe, Mwananchi, Majira, yani story ni hiyo hiyo. Naweza nikakupitisha moja kwa moja. Sisi ni taifa moja, inaandika hivyo Mwananchi kwa siku ya leo Machi 26, 2019. Ushindi wa mabao matatu dhidi ya Uganda waonyesha umoja wa Watanzania, ni habari ambayo inapatikana kwenye gazeti hili la Mwananchi. Unaweza kuitafuta ndani yake kutoka ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5. Rais Magufuli anaonyesha kwenye habari picha akisema na wachezaji wa Taifa Stars Shaban Idi Chilunda baada ya kumaliza kuzungumza na wachezaji wa Stars kwa ajili ya kuwapongeza kufuzu fainali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON katika hafla iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam siku ya jana. Kwa hiyo ni habari ambayo imechukua nafasi kubwa sana. Msajili aitishia kuifuta ACT Wazalendo, Mwananchi inaandika hivyo, lakini ukurasa wake wa nyuma anasema hiki ndicho kilichoiua Uganda. Tenga Ngulungu wafunguka rekodi kuvunjwa AFCON. Mwananchi. Lakini Mtanzania fikra ya kinifu, shangwe Taifa Stars ya mkuna JPM. Zawadi wachezaji viwanja Dodoma, mtoto wa miaka 7 afariki dunia kwa kukanyagwa uwanja wa Taifa. Ni habari ambayo na yenyewe unaweza kuisoma kutokea ukurasa wa 24 wa gazeti hili. Ni habari ya kusikitisha kidogo. Tahadhari ukame, joto kali yatolewa. Mamlaka ya hali ya hewa washauri kupandwa mazao ya muda mfupi, yasema mvua zitakuwa za muda mfupi. Ni habari kutoka ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania fikra ya kinifu. Lakini Shangwe Stars ya mkuna JPM, ukurasa wake wa nyuma. Vurugu za mashabiki Stars VS Uganda za wa mtoto, ni Mwananchi lenyewe linamaliza hivyo. Lakini Nipashe mkononi mwangu nalikamata hapa. Vigogo CCM Coltini kwa tuhuma rushwa milioni 5. Ni Nipashe mwanga wa jamii kwa siku leo, ni habari ambayo pia inapatikana, unaweza kusoma ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini maswali magumu, JPM mapato taifa ashangaa ubovu miundombinu haoji ziliko fedha za waliokosa mechi waliocheza AFCON 1980 wakumbukwa. Madalali wayanawa mahekalu ya Lugumi. Mdhamini wa Lissu atamani kujitoa, ni habari ambayo pia inapatikana kwenye gazeti la Nipashe. Lakini upande wa michezo asema Magufuli, vita AFCON imeanza. Hazard azidi kunoga, apiga ya 100 Ubelgiji. Na kamata Majira lenyewe inasema Stars yampa uondo Magufuli, afunguka, awazawadia wachezaji viwanja Dodoma, atoa bilioni 1 za maandalizi ya Serengeti Boys AFCON. Anasema vita imeanza, asimulia machungu kipigo cha Lesotho. Upelelezi kesi ya Kisena bado DC ya kero wanasiasa kuingiza siasa kwenye mradi ama miradi. CCM yatikisa ngome ya mchungaji Msigwa. Udhamini wa Lissu waanza kukata tamaa, ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira kwa siku ya leo. Lakini Stars yampa uhondo Rais. Simba waanza kazi kuiua Mazembe, ni habari ambayo pia unaweza kuitafuta kutoka katika gazeti la Majira kwa siku hii ya leo. Lakini mkononi mwangu pia nina gazeti Uhuru, ukweli daima, undani wa viwanja vya JPM kwa kina Samatta. Barabara safi, umeme wa maji Bwerere ni vile vilivyopo Dodoma vikiwasubiri Taifa Stars kwa kufuzu fainali AFCON na Mwanyiko kumchapa mtu kwa KO. Ukurasa wa pili wa gazeti hili unaweza kupata undani wa habari hiyo. Rungu laja kwa wenye hoteli wababaishaji ni habari pia ambayo unaweza kuisoma kutoka ukurasa wa 3. Zawadi ya wakosha Taifa Stars Mwanyiko. Msuva sema JPM ameona mbali, kama angepewa pesa zingeisha. Ni maneno ya hekima hayo. Lakini Hazard ashikiki Ulaya, Ronaldo mwendo kasi, Amunike afunguka safari ya Misri. Na hapa ninakamata sasa gazeti Mwana Sport kwa siku ya leo, Jumanne ya leo, Taifa Stars inatetema. Nyundo 15 kali za JPM kwa Taifa Stars, tarehe ya draw kujua Taifa Stars acheza na nani ni Aprili 12. Lakini Simba ya hepa kihunzi cha TP Mazembe, Makambo Ngasa wawekwa kitanzini. Ni habari kutoka gazeti Mwana Sport. Si shwari. Naby Keita akalia kuti kavu kupigwa bei pale Anfield. Zidane apania kumnasa Mane akakipige Real Madrid. Ni habari pia ambayo unaweza kusoma katika gazeti la Mwananchi kwa Mwana Sport kwa siku ya leo. Bingwa mwenyewe anatuambia Mo Dewji aita kikao kizito, wasuka mkakati kabambe wa kuishangaza TP Mazembe, au sema ajivunia majembe yake kuipeleka Stars AFCON. JPM awazawadia viwanja Stars, awapa bilioni 1 Serengeti Boys. Tino Tenga Mwakinyo nao waula. Yanga wajipanga upya, Alliance kazi wanayo Azam Cup, wapinzani wao ligi kuu bara wakae chonjo. Niyonzi Machilo wapishana, ni habari hiyo kutokea katika gazeti la Bingwa. Lakini ukurasa wake wa nyuma anasema uchuro Mourinho azitabiria mabaya timu za England. Koeman abeba lawama Uholanzi, lakini Hazard afikisha mabao 100 Ubelgiji, kocha mzungu atakiwi Nigeria. Ni habari ambayo unaweza kuisoma kutoka ukurasa huko. Lakini hapa kuna kibwagizo kutoka kwa Mwagito. Anasema, si umesema wewe ni hatari zaidi ukiwa ndani ya boksi. Ingia basi tukuone. Jamaa akawa ameweka box, anamwambia mwenzake azame ndani ya box. Jamaa akamwambia, kwani hii ndiyo 18? Inafurahisha sana. Yes, katika chambuzi na pitio za magazeti kwa siku ya leo niseme asante sana kwa wewe ambao umefanyika rafiki, lakini kuweza kuhakikisha hiki kilichotokea ama kilichofanyika kimekufikia kwa wakati kabisa. Na waliowezesha wengine ni City Music Sounds Limited, wanapatikana Uhuru Livingstone Kariakoo. Hao ni wauzaji bwana vifaa vya muziki vya kisasa kabisa kutoka katika brands tofauti tofauti zikiwepo Yamaha, PV, Sound Soft, Audiocraft, Phonic, Studio Mark pamoja na Feed, yani Omax, Fidek, PV na vitu vingi sana, vifaa vingi sana wanauza vya kisasa kabisa na bora. Unaweza kuwatafuta kwa nambari ya simu ya 0713 57 7061 ama 0786620301 au 0763 303657. Watafute bwana hawa jamaa City Music Sounds Limited, ukakutane na kile unachokihitaji kwa wewe ambaye mpenda muziki, lakini kwa wewe ambaye unapenda burudani zaidi. Niseme asante kwa kweli Thiamon, niseme asante kwa wote, ni kutakie siku njema. Jina langu mimi naitwa Maurice Mang'ona. Mungu akubariki sana, tukutane kwenye Daily Report baadaye.